Unakuja with high conscious. Kuna wadudu hatari, mosquito, mbu. Kwa hiyo ukienda kumjikinge, sababu ni hatari. Leo imetajwa kwenye Qur'ani karne ya 7, mwenye akili anatafakari hayo. Hasa wale ambao hawatumii akili wataanza kumjaji Mwenyezi Mungu na kumuona Mwenyezi Mungu kama vile Mungu wa Waislamu hawa hajielewi. Kwa nini? Kwa sababu wanajiangalia wao na mamlaka walionazo, wanafikiri Mwenyezi Mungu ni sawasawa na wao, wanaangalia Mwenyezi Mungu uwezo wake, basi wanajipima na wao, kwa ni wafalme, ni viongozi, wanaweza kufanya mambo haya ya dunia madogo madogo, wakijisahau wanaanza kufikiria habari ya kumdogosha Mwenyezi Mungu kwa kule kuzungumza habari ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fa amma alladhina kafaru fayakuluna madha, anasema Mwenyezi Mungu anaongea nini habari ya Mungu bwana? Hana kazi kufanya huyu bwana. Ulimwengu na kazi nyingi kubwa kubwa, bwana anaongea habari ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasema bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran, kwa mfano huo huo mdogo wa mbu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapoteza wengi, wanaangamia. Wewe ukimdharau Mwenyezi Mungu umeangamia, ukimkufuru Mwenyezi Mungu kwa maneno ya kistihizai umeangamia. Ndio anasema bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran, wengi wanaangamia katika dunia kwa kufanya istihzai, lakini wayahdi bihi kathira, wale ambao wanatafakari Mwenyezi Mungu wanaongoka wengi, wakatumia muda wao na akili zao na kutafakari mambo kwa kutumia akili vizuri iliyosalimika, watasema ilikuwaje Mwenyezi Mungu akaweka habari ya mbu katika Qur'ani karne ya 7, kabla mbu hayupo katika nchi zetu hizi, mbu hayupo. Huu uchunguzi wa kujua huyu ni mbu ni Culex, huyu ni Anopheles umekuja juzi tu. Kujua hii ni dawa malaria au huu ni ugonjwa wa malaria ni juzi, lakini Mwenyezi Mungu amemtaja kwenye Qur'ani karne ya 7.
Kumtakasa Mwenyezi Mungu. Ndio siri ya zawia, kumtakasa Mwenyezi Mungu mpaka inakuwa imependeza kama hivi.
Naam. Mtazamaji wa Saadat TV, tulimtembelea shekhe wa kata. Huyu ni shekhe wetu. Muda ni mchache sana, lakini tutakuwa na mengi kipindi kijacho. Nifuatilie kupitia online ya Saadat TV online. Asante, karibuni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.